Moja ya kosa kubwa ambalo analifanya ndugu zangu wa YouTube ni kuchanganya content. Unajua bwana, ukiwa YouTube na raha sana. Unaona huyu anafanya content hii, unasema kana mimi nijaribishe, huenda video zangu zikapata views. Kesho unahamia kwenye hii, bwana, hiyo ni nzuri sana, lakini ni mbaya kwa YouTube algorithm. Kwa sababu gani? YouTube itakupiga mateke, shwa, inakukata mapanga. Unapokuwa unachanganya content, leo una post content za mpira, kesho una post content za siasa, kesho una post content za mambo ya dini, YouTube itakutema nje mapema, kwa sababu algorithm ya YouTube itashindwa kukutambua kwamba wewe unadili na nini hasa. Wewe unadili na nini hasa? Kama kitu unachokifanya hakijajulikana na algorithm, maana yake wao jamaa wanakuwa hawana uwezo wa kuzichukua video zako kuzionyesha sehemu ya browse. Hawa jamaa wanakuwa hawana uwezo wa kuchukua video yako kwenda kuipeleka sehemu ya suggestion kwenye suggested videos. Hawa jamaa wanakuwa hawana uwezo, mtu akisearch pale kwenye YouTube search, wanakuwa hawana uwezo huku chini kwenda kuonyesha video yako. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wanashindwa kujua hii channel inadili na education, inadili na comedy, inadili na trend za mastaa. Kwa hiyo in case unataka YouTube ipate mafanikio tena ya muda mfupi, penda kufocus kwenye aina moja ya content, usichanganye content. Kwa lugha rahisi, nadhani unajua kabisa kwamba daktari bingwa analipwa pesa ndefu kuliko daktari wa kawaida. Hii ni kwa nini? Kwa sababu daktari bingwa ana uwezo wa kutibu magonjwa moja tu, lakini wale madaktari wengine wanatibu magonjwa mengi mengi, wanakuwa hawapo deep in research. Hivyo hivyo na mfumo wa YouTube unapokuhitaji, unakuhitaji uposti content aina moja ili YouTube iweze kukuidentify kwamba bwana, mtu fulani huyu hapa, bwana huyu hapa, huyu ni comedy. Content zote za comedy utazipata kwenye channel hii. Basi wanasuggest ile channel kwa watu ambao wanapenda kufuatilia issue za comedy, wanasuggest ili iweze ikaonekane. Wanakuja kwa huyu kwamba bwana, huyu channel yake, hii channel yake ni kama ni ya mahubiri mahubiri hivi, ni mahusia mahusia hivi, basi channel yako inaenda kuwa suggested, maana hapo algorithm tayari ya kutambua channel yako inaenda kuwa suggested au inaenda kuonyeshwa kwa watu wengi ambao wanapenda kufuatilia hayo mambo. Lakini leo ukitupostia hiki, kesho katupostia kitu kingine, YouTube wanakutema mapema kabisa. Bwana, mimi binafsi nafanya channel za mambo ya content, mambo ya marketing, zote ziko kwenye industry moja ya business. Niambie hapo chini kwenye comment, wewe unafanya content za style ipi kwenye YouTube channel yako? Niambie hapo chini, taja channel yako na mimi nitaifungua channel yako, nitaenda nitasubscribe, nitaanza kuwa mfuasi wako, ila nitakuwa mfuasi wako tu ikiwa unafanya content za aina moja. Ikiwa wewe ni mtu wa michanganyo michanganyo na changanya changanya, basi siwezi kuwa mfuasi wako. Sina la ziada kwenye video hii, tukutane wakati mwingine tena na kwenye video nyingine tena. Asante.